Tunatangaza uchumba wa watu muhimu sana ambao kusema kweli mimi nitaingia protokali ili kusudi nitangaze mwenyewe. Wakati unachukua kitabu natangaza uchumba wa vijana wetu muhimu sana. Hebu leteni hiyo faili ya wachumba hawa, sitaki kukosea hata majina yao. Sawa sawa. Kuna na harusi leo, si ndio? Sasa mimi sitaki kuingilia mambo ya harusi haya. Nataka nitangaze tu uchumba. Alafu mambo ya harusi ya Askofu Baraka. Natangaza uchumba wa mwanangu Justin Asifiwe.
Alishuka kidogo. Alishuka kidogo. Aye, ayo, aye, ayo, ayo, aye, ayo, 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 ayo.
Aya, ya, ya. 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 Aya, ya, ya.
Wewe, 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 wewe.
Haya. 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 Justin Asifiwe Mwangalika anamchumbia binti yangu Lilian Benson Kiwia. Benson Lilian Kiwia.
Ah, Bwana amenibariki, naruka kama tai. Yeah. Ai, Bwana amenibariki, naruka kama tai. Yeah. One more time, one more time. Bwana amenibariki, naruka kama tai. Yeah. Come on,
Asanteni sana. Sasa kila mtu akakae sasa. Ambaye uchumba huu haumuhusu akakae. Kila mtu akae sasa. Sasa mimi kwa nini nimeamua kutangaza hawa wachumba? Kwa sababu ya uaminifu wao. Nianze na Lilian. Lilian amekuwa mkurugenzi wa idara ya watoto, amekuwa mkurugenzi msaidizi, amefanya kazi ya kuwalea watoto kwa nguvu zake zote, na ameifanya kazi kwenye mazingira magumu sana. Kwanza amefanya akiwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, akiwa anasoma digrii yake ya kwanza. Anasoma digrii, wakati huo huo ni mkurugenzi wa idara ya watoto msaidizi, na hajawahi kuacha hiyo kazi. Kwa hiyo kusema kweli, Kiwia Lilian amekuwa mwaminifu, na Mungu waaminifu huwa anawapa kitu kizuri. Baraka ya Mungu sio mali peke yake. Baraka ya Mungu hata kufurahiwa na wenzako. Hakuna jambo zuri katika maisha kama watu kukufurahia. Kwa hiyo maisha ya Lilian kwa kweli yamekuwa maisha ya mfano sana, hasa kwa watu tuliopita shule. Shule zinakuwaga na ugumu, lakini mtu unapambana na shule, wakati huo huo unapambana kumtumikia Mungu. Ndio sababu nikasema uchumba huu napenda sana utangaze. Lakini Justin naye amekuwa kijana mwaminifu sana tangu anasoma chuo kikuu. Na yeye Justin hajawahi kuacha uaminifu wake. Justin anaitumia sauti yake sawa sawa. Justin ni kijana anayeambatana. Kinachonishangaza tu kikubwa sana, kwa moyo wa Justin na kwa moyo wa Lilian, mtu wa mbinguni atakayeshushwa pale atakuwa ni hatari sana. Justin, hebu imbe wimbo mmoja kwanza. Hapo hapo ukiwa umetulia hapa. Hapa. Wimbo gani huo? Wimbo gani huo? Bwana anafurahi. Bwana nayo furaha. Bwana nayo furaha. Hebu Lilian usogee kwa hapa kidogo. Hapa kidogo. Na Justin sogea hapo kidogo. Ili ujue ninachoongea naongea nini. Hebu Justin aimbe wimbo kidogo. Bwana nayo furaha. Tuimbe pamoja naye.
Bwana, ninayo furaha kwa yote umenitendea. Bwana, ninayo furaha, ninasema asante. Bwana, ninayo furaha kwa yote ulonitendea. Bwana, ninayo furaha, ninasema ora bakuselema. O Bwana, ninayo furaha kwa yote umenitendea. Bwana, ninayo furaha, ninasema asante. Umenipa amani, ninayo amani kwa yote Shararaba. We Bwana, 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 kwa yote. Yeah.
Sasa Justin, hebu chukua pete yako sasa. Nyie mbaki hapa hapo. Nataka na nyie mbaki hapa hapo. Na nyie mbaki hapa hapo. Nataka Justin akiwa anamvisha pete, wote mjifunze kwamba uaminifu unalipa. Hebu chukua pete yako Justin. Nataka, bahati nzuri mimi hao wote ni watoto wangu. Justin ni mwanangu na huyu ni mwanangu. Kwa hiyo wanafamilia wanaoana wao kwa wao. Wote ni wana wa Mungu. Sasa hebu mpokee hicho kikopo Justin. Mimi nataka nishuhudie mimi mwenyewe kabisa. Sawa sawa.
Bwana, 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 yeah. Bwana, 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 ninasema Bwana, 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 kwa yote umefanya, hata leo umetenda, siku zote unafanya. Bwana, Bwana
Mwanangu Justin na mwanangu Lilian, leo nawaweka katika mikono ya Mungu aliye hai. Mko ndani ya mili hiyo kwa ajili ya kusudi, na kusudi lenu mmeshalianza. Nawaombea kwa Mungu aliye juu, Baba wa mianga, ambaye kwake hakuna kugeuka geuka wala kivuli cha kubadilika badilika. Mkae katika kusudi lenu la milele. Hatimaye kutokea kwenu wazaliwe watoto ambao watashuka kutoka mbinguni kabla parapanda ya mwisho haijalia. Watoto wenu nao wawe wakuu katika nchi. Naleta mali kwenu, naleta viwanja kwenu, naleta nyumba kwenu, naleta mali nyingi na maisha yenye furaha na utumishi uliojaa baraka na uliojaa amani. Ninaagiza kuanzia leo, Justin na Lilian, ninawabariki na hatima yenu ya uchumba ifikie kuwa ndoa, na ndoa ifikie kuwa watoto, na ifikie kuwa mafanikio yaliyojaa pande zote. Ninaliamuru anga pasuka, na bahari pasuka, na nchi pasuka, waletee mali hawa wanangu. Ninatamka kuanzia leo, kila maji yatakayotemwa na yule joka kusudi yawachukue, ninaiamuru ardhi ifungue kinywa chake iwasaidie. Mtafika mwisho mkiwa wenye furaha na amani, mkimcha Bwana na kumfata Mungu na kuishi sawasawa na aliyoyasema. Naam, umestawi Justin, umestawi Lilian, na mmestawi kweli kweli, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Muhagi kidogo.
wangu wa siku zote, yeye anajua maisha yangu, hata usiku hata mchana, yeye.
Yesu ni wangu wa siku zote, hata ningekuwa angenipenda kama na Yesu. Yesu ni wangu wa siku zote. Yesu ni wangu wa siku zote.
Kama na Yesu. Yesu ni wangu, Yesu ni wangu.
Yesu ni wangu wa siku zote,
Yelelelele.
yeye anajua maisha yangu, hata usiku hata mchana.
Hata usiku hata mchana, yeye ni mwaminifu kwangu.
Yesu ni wangu wa siku zote,
Yesu ni wangu mimi. Yelelele.
Yesu ni wangu wa siku zote, yeye anajua maisha yangu, hata usiku hata mchana.
Come on, say.
Yesu ni wangu wa siku zote.
Haleluya. Woo! Haleluya, haleluya. Basi naomba
Yesu Masia.
haleluya, amen. Basi sasa nataka niwaahidi inaendelea. Amen. Mbaki pale pale karibu. Leo ni siku ya Bwana na sisi ni watu wa Bwana na hatuna sehemu nyingine ya kwenda leo. Tuko hapa hapa. Haleluya. Kwa wana WhatsApp msiondoke pale, Justine baki pale pale. Nataka baada ya shughuli kadha wa kadha tupige fujo ambayo.